Hope you all are doing amazing. Welcome back to our channel. In case you are new here, karibu sana. If you're a returning subscriber, we love you, we appreciate you. Sina mic leo. I'm with my mans.
Hi.
So we're kinda in a hurry. Juu tunaenda hosi. They had requested for stool from Maya na walisema like isipite 1 hour. So we're actually rushing. So yeah, come with us.
Oh. Ninapotembea utatetemesha ardhi wajue kwamba mimi ni mwana. Ninapoongea utatetemesha ardhi wajue kwamba mimi ni mwana. Utanitetea, utatetemesha ardhi wajue kwamba mimi ni mwana. Umenitendea. Oh,
Kuna traffic.
mwanzo wangu na mwisho. Oh, mwanzo wangu na mwisho. Oh, mwisho wa ujanja wangu ndio hekima yako yanzia. Nikijifikisha mwisho ndipo wewe uanzia. Sikukuwa na connection vile nilidhania, nikapata solution. O Baba ulinisaidia, hakuendi vile nataka, lakini bado nitakufata. Nimeona mkono wa Bwana, nimeona mkono wa Bwana. Hakuendi vile nataka, lakini bado nitakufata. Nimeona mkono wa Bwana, nimeona mkono wa Bwana, yeah. Mwanzo wangu na mwisho. Oh, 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 niko na Yesu niogope nini? Niko na Yesu nimwogope nani? Oh, niliogopa sana umasikini, lakini sasa yo ni ya zamani. Sio kama nina mengi, eh.
Sasa tuseme tu kitu ulikuwa unasema. But I don't think inafaa ikuwe exactly your 1 hour, si ndio? Surely unaiona hadi kwa hospitali. So now, babe amehave kushuka akaangaliwe his phone. So nataka nipite hapa, I go wait for him pale because there's no parking around here. Kuna na traffic, oh my God. So yeah. Acha tuende tumgoje. I hope it doesn't take a lot of time because we jua nasikia tu joto. Oh, well, kai, where's the meds? Si nimepewa dawa. Si nimekuja hapa na dawa. Oh, it's here. So you had me saying, anyway, kuna traffic. Boom, boom, boom. You had me saying I had taken Maya's stool back to the hospital. So it has been tested and my baby had amoeba, something with the stomach. So nimepewa dawa. I want to go give her. Na jana unajua alikuwa ameniniwa na malaria. But I've had malaria is so nini size. Watoto wengi wanapata malaria, I don't know why. But yeah, let's hope Maya is gonna get well. She didn't go to school today. But I want to see how she feels leo na kesho, and then probably she'll go to school the day after tomorrow. Yeah, so I want to go give her meds. This is a tumbo. And then, yeah, we see how the day unfolds. I need to undo my hair. Oh my God, nakaa vibaya. Tumepatana, tulikuwa huko hosi, tumepatana na Fan, and then Fan is saying, ati kumbe nyinyi mnaishi pamoja mnatupimanga. What do you mean? Baby's just like, we're always together, but we don't stay together. Plus, Babe, I know you're gonna watch this. I appreciate you so much. Oh my God. Easy trips zote. Anytime I say that maybe I'm sick, I'm a Maya needs to go to the hospital, Wanda literally stops whatever he's doing. Anakuanga like, ehe, sema, mko wapi, nakuja sahi, and he comes. And I don't take it for like, actually just for like for granted. Kuna mtu amepita ameniangalia nikashindwa kai. I think mimi nakuanga na hiyo nini ya nikiwa kwa watu. But babe siku hizi amekuwa mtough. Mtough, like ana shoot tu kwa watu. The Wanda who used to, oh, Mungu wangu, acha niende. So guys, I've had to park somewhere kando ya barabara. I was saying it was a message to my mans. Babe, thank you so much for always being there. I mean, Wanda is that person who will always show his presence whenever he's needed. And for that, well, sijui nikupe nini. I don't know what you want. I don't know what you want, but yeah, I appreciate you big time. Jua ina, yani kuna joto. But yeah, let me sit here and wait for him. So, mind telling them what is happening? My baby is not happy. We are not happy.
So the thing is, today, because we had taken like a short break, so today we decided that we were going to drop 3 videos.
Imagine 3.
So we had already done the first one here, prank. So kulikuwa na the second one and the third one.
Yeah.
So the second one was to be at 2 and the third one at maybe 6 or 7.
6. Yeah.
So I had already finished editing the second one, and it was just a matter of exporting and uploading.
Uploading.
Ngoje time ya release. Guess what, guys? Simu yangu imebeat na kila kitu ndani.
Yani
And mind you guys, hii simu haijakaa 2 months.
babe, hata 2 months ni mbali.
Nasikia kichwa inaniumia hapa. I feel like mnajuanga ile feeling ya umeibiwa simu. Nasikia ka stress fulani.
Okay. Hiyo shock.
Juu I have so wacha sasa hata hizo za YouTube, hata picha zangu.
Akona alafu asubuhi babe was saying, oh my God, he has a lot of content because he was on a break, like hakuwa na post, so he had a lot to post.
Unakumbuka asubuhi nikikwambia nataka Kai.
Zote, we can't access them. We, noma.
I don't know. For real. Sijui. And the thing is, sasa the saddest part is mali nimepeleka iangaliliwe naambiwa like
Hey, shock. To fix it, the original at the it needs an original screen.
to fix it needs an original screen. Let me explain kitu imehappen. Labda kunaweza kuona ka expert hapa kwa comment section.
Asemeleta hiyo simu.
So nikiedit video asubuhi, screen iliturn purple, purple yote, and then ikarudi and then ikajirestart. Mimi nikajua labda ni kitu hiyo happen. So nikaendelea kuedit, naendelea kuedit, ikaturn purple tena, tena ikajirestart. It did that like 3 times, unaelewa? Then the fourth time nikiexport so the second video that I was supposed to upload ireleasiwe saa 8, ikaturn purple, ikazima, ikakataa kuwaka.
Yeah, completely.
Nikakuja nikaambia babe, I think nimeoverwork simu, acha niipe time kidogo nione kama itawaka.
Yeah, time. You were actually going to the hospital your time.
Ndio tulikuwa tunaenda hosi. Hivyo ndio imekataa kuwaka hadi saa hii.
Imagine till now the phone is not.
Babe akanipea plug wake, nikaenda hapo, akatry, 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 akaniambia bro, hii itakucost.
Hapa noma. Thank you.
Asante. Niko na stress fulani yani.
Baridi.
Nimeambia tu babe nasikia tu kukula.
Mimi ananiambia tukiwa hosi ati. You know me, I used to hear the people, hebu niende kwa comment section. There are people who, when they are stressed, they seek whatever in eating. Wakikula like, au wanakulanga wakiwa na stress. And funny thing, baby is one of them. Sasa yeye ananiambia, yeye anasikia tu afike, achukue junk, akule. Mimi ingekuwa mimi saizi, Wanda knows me, ningekuwa nimefura.
Hata nimemwambia huyu angekuwa anaongea.
Ningekuwa nimejam. But yeah, sorry though, babe. Sijui niseme tutajua what to do. I don't know. But yeah, twende. But I yeah, sisi tunatoka.
So for wale walikuwa wanangoja episode ya pili na maybe even ya tatu, mtatuia radhi yake.
Kai. But this one is going to drop today. No.
Hopefully.
Am I even in mimi niko in the right space kufanya ama utaedit?
Mi ndo nitaedit. Ai, mi si unajua mi ni 1 2 1 2 shwa.
Juu mimi nasikia tu kukula na kulala.
Naenda kuedit tukifika tu hivi and then it exports. Hata nitai upload, the earlier the better. Yeah, so let's go, guys. Yeah, just kasirike. Can't you cry? Don't cry, okay? 'Cause every little thing gonna be alright.
Oh oh.
Don't you worry.
Worry.
Nimbonga hii baba nimetoka.
Baby, don't worry
Ooh, about a thing.
about a thing.
Hey, 'cause every little thing is gonna be alright.
'Cause every little thing gonna be alright. Umesema Rhapsody ama Kimbo?
I don't know. Anyway, sijui.
I think Rhapsody ndio itapata space ya kushoot. We, noma.
Pole.
Noma juu ya noma.
Maisha. Maisha ndo yale yale.
Maisha haya tunapi.
Waajabu. Waajabu sana. Ay, mi ndakaa tu hapa. Na ile kuchoka nimechoka.
Unataka kunikalia?
Rabi.
Unajua niko na stress.
Ai.
Mambo.
Hi.
Hata ni take away.
Auntie.
Eh, shika tu na hii. I mean staycation ya Kiambu.
Zote by the way, si ndio?
Na iko isumbua and no one complained about the quality. So we are still in good hands.
Oh, no one can complain. We're still in business.
Hey, una macho zangu vile ni red.
Nilikuwa naambia babe, I think that he's just going through a lot. You're going through a lot.
Oh, huyo ameni. So imehappen, unaona vile inaitwaje? Simu imezima, so siwezi access M-Pesa or anything. Kamwambia tukienda hosi kupeleka nini ya mtoi stool, aeke fuel alafu anidai. So tukitoka kwake tukikuja hivi nikamwambia unanidai pesa ngapi? Akaniambia why you are going through.
Hiyo chukua tu aki. You're going through a lot. Wow. But everything is gonna be alright, okay?
Hey.
We hope so. Sasa saikata ya kunibomoa nywele imeisha.
Anakubomoa but mtaniacha tu nilale sijui for 5 hours sana.
Na vile unapenda kulala.
Juu for real nasikia headache hapa hivi.
I think ni shock.
Inaitwanga aje?
Ni shock imekupiga hapa.
Inaitwanga migraine. Ama migraine inakuanga hapa ama hapa hata sijui. Sikia tu kauchungu fulani. Like I didn't really expect siku iende hivi.
Sorry.
Kai leo tulikuwa tunataka kuwashika na content.
Eh, leo tulikuwa tumepanga, si ndio?
Kwanza vile jana mlituongelelea vibaya ati tumeachana. Tulisema leo tunataka kuwafanya nga. Mungu naye ni nani? Sema my son and daughter, relax.
Relax.
Because I'm one person who believe that everything you happen to inakuanga ni will ya God. Ikuwe ni mzuri ama ni mbaya.
Yeah, ukweli, ukweli.
So ni God tu ndiye amefanya. And maybe kuna ingine better.
Yeah. Hizi na zingine. Sawa.
True. But anyway, at least I have my girlfriend.
Yeah. Even if the world is against you.
Hallelujah. Unasema even if iPhone imeenda.
Even if your iPhone is against you, I'll stick by you, okay? Ukishalala unibomoe babe, nakaa vibaya for real.
Kayaki content za leo zilikuwa ziendi.
Aye, zilikuwa interesting.
Hadi ile prank ya Maya. Ah, nilikuwa tu na edit hiyo video nikicheka.
Maya actually got to Maya pranked Wanda. Let's just hope simu ya Wanda ikitengenezeka. I don't know how it's going to be. Ikitengenezeka, you're gonna see the videos. So yeah, pray for us. Ba, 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 ba. Yes,
Oh, una record? Mimi najua ushamaliza.
repeat what you've done.
What have I done? I'm over here mourning my phone.
Hadi nikakonda uso.
Nasema stress imekushika hivi mara moja ukakonda hadi uso.
But ni frustrating.
I know, I know.
Sana.
Sorry though. But itakuwa sawa.
Yeah. So leo huwezi enda home. Unajua huwezi enda home. Na lazima ukae juu.
Babe, mimi nakaa naye kidogo niende home.
Siko poa. Siko poa, so lazima like you keep on checking on me.
So I was saying I need you people.
Unaona vile macho imekuwa red.
I need you people in the same room. Msanii amesema ashakonda. Ah.
Acha nikwambie. I am not hoping ama praying for that, but I will remind you of the day for as long as we are on this journey for the long run.
Okay.
One day I will remind you of this feeling na feel today. Maybe utakuwa I'm not praying for that.
Babe, unaniprayia ati simu yangu if
I am not, nimesema I'm not praying for that, but I'm just saying I'll remind you of hizi ni display ama hizo siku zilikuwa hapo pia.
for real nakaa fiti. But sile ya green nakumbuka nilikunywa ile siku vile ilikuwa na sukari mingi.
Ni display. But like they're not like real drinks, you know? Kama ni drinks.
I don't know. I don't know.
Okay, tulikuwa tunaongea. So nilikuwa nasema one day nitakukumbusha.
Nini?
Because pia nishaibiwa simu.
Hata mimi nishaibiwa simu.
Actually nikiwa kwa call hivi. So hiyo feeling ndio inarikaa. Like nasikia nikaa nimepoteza simu.
Hata mimi nishaibiwa simu. Mimi washainiibia deposit ya nyumba. Guys, let me tell you, I can't remember the last time I cried, but hiyo siku I cried. Oh my God. I was feeling some type of way, niko like, where? How on earth? Pesa zangu almost, ilikuwa pesa mingi, acha tu nisiseme, but we, it was a lot.
But anyway, nanipea more reasons za kuwork even harder. Kwa sahi, aside from the plans that I had, tena simu imeji.
Mama yangu. Na mbona hizi vitu zinafanyika time Valentine is around the corner?
Kwa ile episode, aki ile episode tuliongelelea vitu mingi hata siwezi taka kujirudia.
Ah. But guys, pray for us. Shida ni hiyo simu yako. Ati screen wamesema pesa ngapi kwanza?
Screen nimeambiwa 60K.
Imagine.
But bei mzuri ile yenye imeingia na backdoor 50.
50,000. Tena tu tulale. Pia mimi
Unasema ushani feel.
nishakufeel, nishapata stress. Wa noma. Raha.
Mambo poa sana.
Ewe amecheka. I drive.
Totally. Sawa. Raha. Uko mbele nyuma. Sasa ukiweka hapa mimi nakaa wapi? Wajipenda wewe dada.
Ui. Kuna joto.
Niwe zako mkiwa.
Unajua naangalia hapa. Babe, hata kunisongeshea kamera hivyo eh.
Wewe sasa unanisongesheanga?
Oh, you don't complain.
Ndio maana unasema unajipenda.
Okay.
Ehe, kadere.
Let's go to Naivasha, guys.
Hii Naivasha unaipenda sana.
Nataka vibes.
Pole tu. Wewe kuna time ule reverse ukakanyanga nikashindwa eh. What's up with dada?
Ati kuna time nili reverse sivyo ndo mfanya.
No, reverse unafaa kuwe very very careful. Pole pole tu.
Ah, kuna hii kichwa yake.
Enda hivi. Ungeenda sawa tu.
Na driving school mbele yako.
Hey, hawa watu wanataka aje?
Acha ingie. Be patient.
Hey. I'm sweating.
Aya, slow down.
Hey, why are you telling me what to do?
Go driving school.
Uh-uh. Driving school. Do you know I can mimi ndo naweza kupeleka driving school.
Babe Kadere.
Twende, twende, twende.
Babe Kadere hajafunga hata seat belt. Hiyo ni hiyo ni nini number one umefail.
Ai. Hatuko hata highway.
Hakuna story ya highway.
Hatuko highway.
The number one thing you're supposed to do before you start your engine ni kufunga belt.
Tuko shule.
Yes, ndio maana nakwambia I'll school you now that unajifanyanga kadere hapo.
Uh-uh.
So ushaanguka hapo.
Naweza kupeleka hadi Busia na urudi ukiwa tu umelala.
Ai,
You don't trust me?
ai.
Najua kuride mimi. I could drive. Like, najua kudrive.
Tusikie sauti ikiwa annoying.
Ah, twende tuna mi imagine kufunga hivyo inanifinyanga. Babe, hii juice yako sitaisha before hata tufike.
Na iko na kuna shida.
Sikunywe yangu.
This is fun.
Mbona niangalie hivyo? Hmm?
Na start.
Naweza start?
Mm.
Alafu
Pole.
haitasikika.
Sikuwa na maneno. Unaona ikisikika. Movie haina nini copyright.
Oh, inaanza copyright. Eh, unaweza tu start.
Sawa, mimi siwezi multitask. Acha tu niachane nayo.
So guys, acha niwaambie. I feel like Wanda ananiletea stress zake za simu. Vile tumefika tu hapa amenianzia attitude.
Hey.
We've been to my place and it was all okay. I have been showing remorse. But now we get here, anything I do, ananiambia, "Sasa mbona unafanya hivyo? Sasa mbona unafanya hivyo? What's wrong? Mimi ndo nimekuharibia simu."
Acha nikwambie. Wewe, Do you know do you know kuna siku utaja kuja kunicomplain ya kitu kuhusu mtu nikuamini?
Mimi usinifanyie hivyo, juu naweza enda home.
Juu hey.
Oh, I'm lying. Huh?
Nikumbuka juzi tukiwa kwa kusema wewe hata sioni mtu akikuja ni spark sioni mkaa uta react. Wewe inakaa wewe mtu unaweza toka tu bora upendi mtu. Hey, babe ule ameni spark. Ile tu uone vita. Wewe ni haki
You think I'd do that?
Sijui sasa what are you doing right now?
But babe, before niwashe kamera, nimekwambiaje?
Aje?
Sijakwambia unanionyesha attitude?
What have I done?
Niseme kenye umefanya.
Unaona hata ujui.
Niseme kenye umefanya.
Eh, sema. Nafanya nini?
Nilikuwa nime stretch hivi.
Mnasikia hata vile tu ana describe inakaa tu uongo.
Kuna kitu siwezi sema kwa kamera but nilikuwa nimefanya hivyo.
Aje?
Hivi nguo. Ukaanza kuniambia yeye sijui una behave aje bla.
You are a liar.
If you can solve Wanda's issue, ebu kuja hapo DM him or something. Juu sasa me I'm tired of mood swings.
You are a liar. Wewe ni muongo. Na uongo itakupeleka mbali. Jua imetulia.
David badilika. Chum. Nipe lips. Nikikwambia chum mimi sijaribu. Why are you giving me your cheeks?
Cheeks.
Na usinionyeshe attitude tena, sawa?
Mm.
Uta repeat tena.
Ah, ah.
Na unaniangalia wapi? Aya, kuja. I'll take care of you, sawa?
Mm. Thank you.
Nataka milkshake, nakunywa milkshake. Nataka milkshake yangu?
Niko sawa.
Unaona unaniambia uko sawa juu unanionyesha attitude. Ungekuwa uko sawa ungeikunywa. But guys, I know what babe needs.
He just needs us to get to the bedroom. Mbona hujaongea mjaniangalia? You trust my words? Huh? You trust my words?
Akili yangu hata haiko hapa.
Tuzime hii kitu.
Endelea, tunakusikia.
Mbona unanionyesha attitude?
Wewe unajua unatafuta maneno.
Me, I'm trying to talk to you. Niki, acha niwaambie. Anytime I'm not talking, Wanda is always saying, "Hey, babe umeanza attitude. Hey, usijaribu kunionyesha attitude." Sasa naongea hataki kunijibu.
Kula kula kwanza basi. Mi mwenzako mkiwa baba, wa mapenzi baba, kinona nalia sana. Ay, mapenzi utachoniambia mi nitarudia ada, ukiwa mbali nitasubiria. Nogeshe, nogeshe baby, baby nogeshe, nogeshe, nogeshe baby, baby nogeshe. Ah, hatupo kupendana na wewe raha tupo. Ah, sorry.
Kitu ni tamu. Oh. Oh, sorry.
Wait, bado una record? Mimi naye leo kusema ukweli. Kama ungeniambia nichukue 5 days off ningechukua tu.
Already ulikuwa umeshachukua off. Ni kama the universe imeamua ikupe. Guy.
Wewe ulikuwa unataka?
Ulikuwa unataka off, si ulikuwa unataka break from Ulikuwa unataka break from social media. Let me take your phone. Guy. Ama tuingie live watu wakuchangia.
Tabia mbaya.
Yo, that joke. Naniangalia vibaya. Ingekuwa mimi sasa ningekuwa nalia. Eh,
Why are you not using the sauce?
I am. Kwa chips. Okay. Okay. Wanda uses a lot of salt. Usinipake babe. Ay, I'm just Japan.
Jamani.
Sitaki kuface hivyo kwa.
Yeah.
Usinipake kwa uso juu ya skincare.
Okay. Bado kuna hiyo.
You just wanted to kiss me.
Mimi sijakukiss. Nasikia tu kuhama. Okay, nikuulize swali unacheka?
Ah, mimi sijui. Unasikia kuhama?
Like niende tu.
Oh, niache.
Nani amesema nakuacha?
Unahama unaenda wapi huko?
Yaani the first thing yenye inakuja kwa akili nikihama ni ati nakuacha.
Mtu amekaa chini akasema nasikia tu nihame, nikamuuliza uende, ati niende tu. Uende wapi?
Sijui, that's the thing. But lazima nijue na wewe.
Unasikia kuhama hapa?
Mm.
The environment bores you?
Mm. Kila kitu tu.
Juu ya simu? Huh? Hey, bro. Babe has been saying ati for a funny reason. Ati yeye he's like mourning na me I'm all jumpy and laughing.
Eh, sana. Sana.
Utasikia wale kwa comment section wale wa aya, hiyo ni red flag sasa. One I hope you've seen the type of woman that G is.
Hii ni mtu ana rejoice. She rejoices when you are suffer. I know what my man wants and senda bedroom nimshughulikie because anapenda massage. Ume utaki?
No.
Unataka?
Nibaki kwa hiyo statement yako ya red flag.
Oh, unaona mimi red flag.
Ile post ya ile prank yetu. Leo walikuja.
Gani?
Ile post tulikuwa tunamwagia na maji ya Melody. Walikuja wakasema, "No. This is not just a prank. Hivi ndio huyu msee yuko in real life." Guys, do you know there's a career in acting? So if you see somebody ameact kama Osama bin Laden, so you'll never get close. Like any okay, hapa ni juu ya simu ndio leo nataka kuongelelea vitu zimekuwa zikinikwaza.
Say them.
Wewe,
Waambie, babe.
How many good actors have you actually seen in your life? How many? No, sasa tuanze kuhesabu. Juu mi naweza anza na to me, I don't know about you guys. To me, mi naweza
Regard.
judge acting skills za mtu akipewa role mbaya other than role mzuri.
Oh yeah.
Unaelewa? Because for somebody to actually, unajua, anyone can act good because in this world you are required to kukuwa na hiyo facade ya good person ndio upate vitu mzuri.
Anyone can act akiwa mzuri.
But so very less people wanaweza act na watoe to perfection a very bad character. So wewe unatoka huko, red flag. No, wacha kuacha nini, inaitwaje? Wacha kuacha trauma zako zikufanye tu unaona everything negative. Juu mimi naye niliambiwa hiyo post. I am not even kidding.
Nikamtu
80% of the comments kwa, "No, this is not a prank.
Alafu
Huyu msee ako hivyo." Mpaka niko zile za
uko imagine it was something that me and you.
Thank you. Thank you. Alafu the thing is, for somebody to actually text hiyo kitu, nilikuwa zile za haiko inanibother juu niko zile za huu ni msee hajaona hiyo nini, because kwa hiyo nini, Melody mwenyewe, somebody who amenijua for over sijui 13 years, amesema mi nilishangaa nilishangaa because Wanda is never like that.
Nilikuwa nashangaa, Kabisa.
Mpaka babe mwenyewe akasema, "Hey, Wanda hata apendi hizo kushout mbele." So wewe unakuja hapo red flag, niko zile za
Nikwambia, if there's someone who doesn't love drama, ati mnajibishana mnafanya nini, ni Wanda. Akina mimi niliona hizo comment nikasema enyewe people show you what they want you to see.
Hey.
And once hiyo imekuingia kwa akili, you'll never take things too seriously. Juu
Naweza piki?
Yeah.
Hello? Hot dog. Mbili. Mbili. Ni how much? Guys, si mimi najua nimesema nikiwa na stress mimi kula sana. But hot dog ni babe ameitisha, ni uongo?
Mimi niliitisha, but pia ukasema pia utakula. That's why
Umesema huwezi kula peke yako.
That's a lie. But babe told me ati uko around kuna hot dog. I wanted hot dogs jana, unakumbuka? Nilisema kwa ile episode. It's only that hizo episodes ziko kwa hii simu.
Hawataona. Kama turudie kila kitu tulisema, but sasa haiwezi kuwa interesting.
And let me tell you, episodes zenye ziko hapa aki ni interesting. Oh my God.
Guys,
Guys.
stretch out your hands, we pray for this phone. Juu vitu ziko kwa hii simu mnaweza penda.
Juu sasa. For real. Aki hata nani alikuwa anasema, "I'm waiting for nilikuwa nangoja muupload hiyo video ya leo."
Imagine Yvonne. A whole have you ever noticed that kila mtu tunamuingiza kwa episode zetu anakuanga zile za toa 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 toa.
Raw. They don't feel like that because I'm in the circle, I don't need to watch. They also watch.
I need to support, eh. Inakuanga motivating kupata msee unajua ana watch hapo. Inakuanga motivating sana.
Sana. Because in life, people who support you tend to be people who are strangers.
True. So ukipata watu wa karibu.
Na they are fans. Mtu ati is your friend but is your fan.
Manzi.
It's a plus. So your story ya judging people, okay.
But the thing is, there's nothing, there's literally nothing. Juu hata hii juzi yenye tujapost siku mbili.
Wakaona.
Wa kucelebrate wamecelebrate. Eh,
Ala.
Yenyewe wasee wako quick. Yaani ni sijui watu ni kuboeka wameboeka wanangoja tu kitu ihappen.
They always want something to talk about.
Eh,
But as I said on one of our episodes, if you are a positive-minded person, you will see the positivity in other.
True. You'll only Thank you.
You'll only see positive things.
Thank you.
Utaona kitu mtu ana unaona, ushaiona mtu amepost kitu, probably a motivational talk, but mtu amekuja kwa comment section akasema, "Oh my God, hizo viatu zinakaa vibaya, blah blah." So naonanga mtu anamjibu hapo chini akiongea, "Wewe, kwa hii video yote
Kwa hii video yote? We ni kiatu umekuja kuangalia.
Hii video imeongelelewa a lot of positive things, encouraging stuff, hizo zote hujasikia."
Yo. Kabisa.
Mbuga, kai.
Nitoe? Ai. Oh, nini yetu imeanza kuleta shida?
Ishakuwa sawa.
Niko sawa?
Eh, niko sawa.
Na mbona unasema ndapigwa?
Ah, nakwambia njumu. Njumu kwa wenyewe.
Oh, ah, natoa. Yeah, baby, you're saying?
I was saying, unajua ukiamka hapo nguo yangu inakuwa
Wewe msichungulie babe. Sijaribu kuchungulia. Oh, hey.
Oh.
Wewe. Who gave you the right? Ama who made you judge? Judge mkuu wa mahakamani wa kudecide who is a walking red flag na nani mzuri. Like, wewe unatembea tu you leaving random comments on people's posts.
Man.
Red flag. Red flag. Na wewe si ni red.
Red flag.
Sasa wewe,
That's a red flag.
for somebody to be that negative, wewe ndio red flag actually.
Well, a big one.
Alafu wale wa "David Wonder is my brother." How many siblings do I have kwa hii mtandao? I only have one brother. Na hapendi mtandao.
That's nice.
But the number of people wenye wanajitokeza, "David Wonder is my brother." Yo. I am not your brother. I am not your brother.
You don't want to be associated with.
Hey! All of a sudden I have so many siblings.
Tell me nilikuwa like, "Oh my God, babe, you didn't tell me you have siblings." The only person I know is your brother.
Eh?
God, uh-uh.
But anyway, ni life. Unajua, I say, naweza fikiria, we finally won. Kama tulifanya mpaka wakafanya wakufanya wakupost siku mbili.
Kwanza for you, you know people.
Yeah, tulishinda. No. I was actually drained. Nilikuwa coast, I didn't even get to relax.
One I didn't get time.
Working. Me, unajua ni vile tu babe doesn't want to admit. Unajua babe akona an entire theory as to why my phone imenini, but for real, me, one of the theories, I don't know how true this is, but najua babe hawezi kubali juu yeye hataki kusikia hiyo. Yeye anajua babe anataka niekele hii story kwa mtu fulani, but tutaongea hiyo baadaye. But me, one of the theories ni I feel like I've been overworking Your phone, because phone yangu haija tangu niichukue hivi imekuwa ni back to back to back.
Your phone.
You remember hata tukiambia watu kwa episode that mi ikifikanga saa 4 nazima simu. I can't remember the last time nilizima simu.
Okay, yes, Zimi.
Imekuwa hivyo. Inawaka usiku, mchana, Tuna shoot usiku na export. Hata saa ingine mchana ina export. So I don't know. Ni theory tu zenye nimecome up nazo. So
Yeah. Got you.
Tunatoka hivi coast. Ndio hiyo. You're exhausted, akili iko na vitu mob, huja rest. Mtandao ndio hiyo ime blow up. Kwa like, you know what? Acha tu relax. Like we deserve a break pia sisi. Hiyo tena. Ah, wamekosana. Aki wamekosana.
We knew it. We knew.
Makosa ikafanyika, babe ati akaenda peke yake.
Wow.
Nature walk. Hey, Text nilitumiwa.
Wakasema sasa hapa.
Aki, we are sorry.
Wow. Okay. We were having this conversation with Babe and we were like, oh my God. The number of amount of people that would be very heartbroken if we ever broke up is 50. And the ones who are going to be happy is 50.
50 50.
50 50.
50%, 50%.
Oh my God.
I don't think we've ever done an episode whereby tumekula kuanzia tuanze kukula hadi tukamaliza.
Yeah.
This is a very special episode. Tuna maybe tuanze tuigusie kidogo tukate.
Oh yeah.
Leo sasa utaona wale wa etiquette. Huyu kwa nini anaongea akikule?
Ati akikule.
Hii ni red flag. Wewe mbona umwambii? Mbona umwambii afunge mdomo? Eh, lakini haki. Mtandao.
Hata if you're someone who wants to venture into content creation,
Hey. Inataka roho ngumu sana.
Watu kama wakumi watakwambia tu shady stuff. If you choose to listen to them, utacha content.
Eh.
Wallahi hii kitu inaingia tu hivi. Nasikia. Ah. Milkshake ni tamu guys. Wow.
Unanipa furahi.
Tukalala. Bye guys.